Ulipenda kuvaa hali yetu ya kufa. Basi twakuomba kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako usio na mipaka, uyaangalie mavazi ya kitawa yaliyo na desturi yetu sisi watawa, tangu watawa watakatifu wa zamani walipokataa mambo ya kidunia na kuyavaa kama ishara ya usafi na unyenyekevu. Kwa wema wako uyabariki na kuyatakasa, ili hao watumishi wako watakaoyavaa wajaliwe kukuvaa wewe unayeishi na kutawala milele.
Amina.
Sasa tunabariki shela. Tuombe. E Bwana uliye kichwa cha waamini wote na Mwokozi wetu, twakuomba utakase kwa mkono wako shela hizi, ushushe baraka zako ili ziwe wakfu safi na takatifu, ili watumishi wako watakaozivaa vichwani mwao kwa ajili ya mapendo walio nayo kwako na kwa mama yako Bikira Maria Mtakatifu. Shela hizi zinataka kuonesha utunzaji wa ubikira. Basi walinde daima, wapate kuutunza bila doa mwilini na rohoni, na wakati watakapokusanyika watakatifu wapewe thawabu ya milele, nao wawe tayari kupokewa katika jamii ya mabikira wenye akili, wapate kupokelewa nawe kwenye harusi ya furaha milele, unayeishi na kutawala Mungu daima na milele.
Amina.
Sasa tunabariki medali ya Mama Bikira Maria. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Twakuomba e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa kumsifu na kumtukuza Bikira Maria mama wa Mungu na kwa kumkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo katika matendo matakatifu ya maisha yake, ya kufa kwake na ya ufufuko wake, medali hizi zibarikiwe na kutakaswa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Hatua inayofuata sasa, wapostulanti wetu wataingia kwa maandamano wakati tutaimba wimbo Yesu u Taji Tukufu. Yesu taji tukufu, na mabikira wapendwa, uliye mwana wa Mama, aliyefia bikira, furaha.
Sura ya 3 aya ya 13 mpaka 15. Yesu anawateua mitume 12. Yesu alipanda kilimani akawaita wale aliowataka, basi wakamwendea, naye akawateua watu 12 ambao aliwaita mitume, wakae naye awatume kuhubiri na wawe na uwezo wa kuwafukuza pepo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tuketi.
Karibuni ndugu zangu, tuangalie kifupi tu sehemu hii fupi pia ya maandiko matakatifu tuliyoyasikia hivi punde. Yesu akawaita aliyowataka, yaani amewaita aliyowataka Wakristo sisi. Ametuita tujiunge naye kwa sakramenti ya ubatizo, tuwe wafuasi wake, tuwe watu wake wa karibu kwa vyovyote. Wakristo tunayemfuata Kristo kiongozi wetu. Lakini katika aya 14 inasema wazi, akawateua. Hata katika maisha ya kawaida, mashuleni, vyuoni, mwalimu anaweza kutoa amri, darasa fulani lifike hapo uwanjani mara moja. Mnakimbia mnaenda uwanjani, mnasikiliza mwalimu anataka kusema nini. Anaweza kufanya uteuzi hapo hapo, wavulana kukata kuni, wavulana kuchimba mtaro, zile kazi ngumu ngumu tunazifahamu, ngumu ngumu zinazohusiana na vijana wenye afya, wenye nguvu, wanaume. Akawateua pia kikundi cha wanawake, wasichana, labda kachume mboga, kachote maji, kadiri pia ya hali yao. Sisi hali kadhalika watawa sisi ametuteua kati ya Wakristo hao wengi, makundi makubwa mengi, hata vijijini tuko wengi, wasichana wazuri, wenye vipaji, wenye elimu. Akatuteua sisi labda dhaifu kabisa, hata tuna vipaji vya pekee, lakini Yesu kwa upendeleo wake ametuteua. Leo tuangalie kututeua huku kuna maana gani? Kama alivyowaita hao mitume 12 akawateua, akawapa wajibu, wajibu wa kuhubiri neno la Mungu, wajibu wa kufafanua yale aliyoyatenda Yesu. Sisi watawa tuna wajibu wa kufuatana na Yesu karibu, lakini wajibu wetu ni mkubwa na kututenga bure. Na tukiangalia, ndugu zangu wapendwa, miito yetu pamoja na mwito wa upadre unaitwa miito mitakatifu. Sio kwamba mwito wa ndoa sio mtakatifu, ni mtakatifu, lakini mwito wetu sisi una uzito zaidi kwa sababu hivi ametutenga, kama vile alivyowachagua wale mitume 12 kwa kazi rasmi, na sisi kumbe ametutenga na ulimwengu kwa kazi rasmi. Hiyo tukumbushane leo. Na kwa nini inaitwa mwito mtakatifu? Kwa sababu tunafanya kazi takatifu ya kumwelekeza, kumpeleka Kristo mtakatifu kwa watu. Kwa hiyo ni mwito mtakatifu pamoja na sisi pia katika kazi ya kujitakatifuza siku hadi siku, kama tutakavyosikia kwenye ibada. Jambo hili tunaweza kuliona kama ni rahisi sana. Tunakuja tunazoea, tunaona kama ni jambo la kawaida tu, tunaamka, tunakula, tunaenda tunakoenda, kazi za kawaida, tukasahau wajibu wetu wa kwanza, kumpeleka huyu Kristo kwa kazi ile ambayo ametutengea.
Tukaiweka kazi namba 2 badala ya kuweka namba 3. Leo Mwinjili Marko anatukumbusha katika sherehe hii ya unovisi kwamba tuna wajibu huo kumhubiri Kristo aliye mtakatifu, mwana wa Mungu, na kwa njia hii nasi tujitahidi pamoja na Kristo. Nataka nini?
Kwa huruma ya Mungu tunaomba nguo za kitawa na ushirika wa watawa.
Yeye aliyewaita awapokee katika shule ya utumishi wake.
Amina.
Wapostulanti watasimama, kisha wataanza kupokea mavazi yao ya kitawa, ataenda mmoja mmoja.
Mpostulanti Fidelis, pokea nguo ya ushirika wetu kama ishara ya unyofu na ufukara. Ukumbuke ya kuwa umeitwa kumvua mtu wa zamani siku kwa siku na kumvaa mtu mpya aliyeumbwa kwa kadiri ya kumpendeza Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina.
Pokea mkanda, ujifunge viuno vyako kwa utaratibu mtakatifu, ukimfuata Bwana katika hali ya ubikira na upendo wa kweli.
Amina.
Pokea shela ya ubikira mtakatifu, ukaivae kwa unyenyekevu ili upate kushirikiana na kanisa aliye mchumba wa Yesu Kristo.
Amina.
Mpostulanti Rita, pokea nguo ya ushirika wetu kama ishara ya unyofu na ufukara. Ukumbuke ya kuwa umeitwa kumvua mtu wa zamani siku kwa siku na kumvaa mtu mpya aliyeumbwa kwa kadiri ya kumpendeza Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina.
Pokea mkanda, ujifunge viuno vyako kwa utaratibu mtakatifu, ukimfuata Bwana katika hali ya ubikira na upendo wa kweli.
Amina.
Pokea shela ya ubikira mtakatifu, ukaivae kwa unyenyekevu ili upate kushirikiana na kanisa aliye mchumba wa Yesu Kristo.
Amina.
Mpostulanti Margaret, pokea nguo ya ushirika wetu kama ishara ya unyofu na ufukara. Ukumbuke ya kuwa umeitwa kumvua mtu wa zamani siku kwa siku na kumvaa mtu mpya aliyeumbwa kwa kadiri ya kumpendeza Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina.
Pokea mkanda, ujifunge viuno vyako kwa utaratibu mtakatifu, ukimfuata Bwana katika hali ya ubikira na upendo wa kweli.
Amina.
Pokea shela ya ubikira mtakatifu, ukaivae kwa unyenyekevu ili upate kushirikiana na kanisa aliye mchumba wa Yesu Kristo.
Amina.
Postulanti Emilia, pokea nguo ya ushirika wetu kama ishara ya unyofu na ufukara. Ukumbuke ya kuwa umeitwa kumvua mtu wa zamani siku kwa siku na kumvaa mtu mpya aliyeumbwa kwa kadiri ya kumpendeza Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina.
Pokea mkanda, ujifunge viuno vyako kwa utaratibu mtakatifu, ukimfuata Bwana katika hali ya ubikira na upendo wa kweli.
Amina.
Pokea shela ya ubikira mtakatifu, ukaivae kwa unyenyekevu ili upate kushirikiana na kanisa aliye mchumba wa Yesu Kristo.
Amina.
Mpostulanti Rustika, pokea nguo ya ushirika wetu kama ishara ya unyofu na ufukara. Ukumbuke ya kuwa umeitwa kumvua mtu wa zamani siku kwa siku na kumvaa mtu mpya aliyeumbwa kwa kadiri ya kumpendeza Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina.
Pokea mkanda, ujifunge viuno vyako kwa utaratibu mtakatifu, ukimfuata Bwana katika hali ya ubikira na upendo wa kweli.
Amina.
Pokea shela ya ubikira mtakatifu, ukaivae kwa unyenyekevu ili upate kushirikiana na kanisa aliye mchumba wa Yesu Kristo.
Amina.
Mpostulanti Priska, pokea nguo ya ushirika wetu kama ishara ya unyofu na ufukara. Ukumbuke ya kuwa umeitwa kumvua mtu wa zamani siku kwa siku na kumvaa mtu mpya aliyeumbwa kwa kadiri ya kumpendeza Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina.
Pokea mkanda, ujifunge viuno vyako kwa utaratibu mtakatifu, ukimfuata Bwana katika hali ya ubikira na upendo wa kweli.
Amina.
Pokea shela ya ubikira mtakatifu, ukaivae kwa unyenyekevu ili upate kushirikiana na kanisa aliye mchumba wa Yesu Kristo.
Amina.
Mpostulanti Sara, pokea nguo ya ushirika wetu kama ishara ya unyofu na ufukara. Ukumbuke ya kuwa umeitwa kumvua mtu wa zamani siku kwa siku na kumvaa mtu mpya aliyeumbwa kwa kadiri ya kumpendeza Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina.
Pokea ukanda, ujifunge viuno vyako kwa utaratibu mtakatifu, ukimfuata Bwana katika hali ya ubikira na upendo wa kweli.
Amina.
Pokea shela ya ubikira mtakatifu, ukaivae kwa unyenyekevu ili upate kushirikiana na kanisa aliye mchumba wa Yesu Kristo.
Amina.
Mpostulanti Ileria, pokea nguo ya ushirika wetu kama ishara ya unyofu na ufukara. Ukumbuke ya kuwa umeitwa kumvua mtu wa zamani Siku kwa siku na kumvaa mtu mpya aliyeumbwa kwa kadiri ya kumpendeza Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina.
Pokea mkanda, ujifunge viuno vyako kwa utaratibu mtakatifu, ukimfuata Bwana katika hali ya ubikira na upendo wa kweli.
Amina.
Pokea shela ya ubikira mtakatifu, ukaivae kwa unyenyekevu ili upate kushirikiana na kanisa aliye mchumba wa Yesu Kristo.
Amina.
Tunaendelea na kuimba wimbo.
Pokea medali ya Mama Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili, upate kwa msaada wake kumtumikia Bwana Yesu kama yeye alivyokutumikia.
Amina.
Medali ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, upate kwa msaada wake kumtumikia Bwana Yesu kama yeye alivyomtumikia.
Amina.
Pokea medali ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, upate kwa msaada wake kumtumikia Bwana Yesu kama yeye alivyomtumikia.
Amina.
Pokea medali ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, upate kwa msaada wake kumtumikia Bwana Yesu kama yeye alivyomtumikia.
Amina.
Pokea medali ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, upate kwa msaada wake kumtumikia Bwana Yesu kama yeye alivyomtumikia.
Amina.
Pokea medali ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, upate kwa msaada wake kumtumikia Bwana Yesu kama yeye alivyomtumikia.
Amina.
Pokea medali ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, upate kwa msaada wake kumtumikia Bwana Yesu kama yeye alivyomtumikia.
Amina.
Pokea medali ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, upate kwa msaada wake kumtumikia Bwana Yesu kama yeye alivyomtumikia.
Amina.
Hatua inayofuata, wanovisi wetu wapendwa wataonyeshwa vitabu, katiba, kanuni na breviare, kisha mama mkubwa atawagawia rasmi.
Haya masista wangu wapenzi, tazameni sheria ambayo chini yake mwataka kumtumikia, pia kitabu cha sala ambacho kwacho mwataka kumsifu na kumwabudu yeye aliyewavuta kwake. Mjizoeshe kutimiza kikamilifu. Ikiwa baada ya muda wa kujaribiwa mnafikiri si vigumu kuzishika kwa msaada wa Mungu, basi mjikaze kuzifuata daima. Walakini mkifikiri ya kuwa hamtaweza, mpo huru kufuata njia nyingine. Sisi sote hapa tunafuata njia ya sheria na sala hizo hizo kwa huruma ya Mungu. Tujitahidi basi kufuata Kristo. Kwa hiyo tuwaombee ndugu zetu.
Tusimame.
Tunakuomba e Bwana, uwashe Roho wako Mtakatifu ajaze mioyo yao na uwaangazie wanapojifunza sheria hizo za kitawa, wazifahamu sawasawa, hasa maana yake ya ndani, ili wajaliwe kuitikia wito wako mtakatifu. Uwajaze bidii katika kazi ya Mungu, utii na unyenyekevu. Uwajalie mapendo ya kweli, uwadumishe na kuwaimarisha katika matatizo ya kila siku. Uwajalie kufunga nadhiri, ndiko kujitolea kwako kwa moyo mchangamfu na wenye uhuru. Mwisho wa muda wao wa kujaribiwa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi. Hatua inayofuata sasa hivi, wanovisi wetu wapendwa watapewa majina mapya ya unovisi.
Wanovisi wangu wapenzi, mpokee jina lenu la utawa ili mpate somo wasaidizi kwa maisha yenu ya kitawa. Muwe masista, yaani dada kweli, katika shirika letu na kwa watu wote watakaowafikia. Bikira Maria mama yetu awalinde, tena awapatie ukamilifu katika mambo yaliyoanzishwa na Mungu rohoni mwenu.
Kosea kukuita Elisi, mwambie mama samahani, sala, ili tuzoee kujitahidi. Basi naomba basi tege masikio. Mpostulanti Elis Steven Kagona. Toka leo utaitwa Sista Maria Hedwiga OSB. Postulanti Rita Joshua Masenga. Toka leo utaitwa Sista Maria Leonora OSB. Postulanti Margaret Benito Kawaganise. Toka leo utaitwa Sista Maria Assumpta OSB. Postulanti Ernestina Shija, Emilia Ernesti Shija. Toka leo utaitwa Sista Maria Teofrida OSB. Postulanti Rustika John Kirambo. Toka leo utaitwa Sista Maria Digna OSB. Postulanti Priska Leonard Yohana. Toka leo utaitwa Sista Maria Debora OSB. Postulanti Sara Kulibe Michael. Toka leo utaitwa Sista Maria Daria OSB. Postulanti Clelia Jumanne Msonga. Toka leo utaitwa Sista Maria Asteria OSB.
Hatua inayofuata. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Hatua inayofuata, mama mkubwa atawakabidhi hawa wanovisi kwa mama mlezi wao rasmi leo.
Mheshimiwa Mama Mlezi, tunakukabidhi hawa wanovisi ambao wamejitoa kwa Bwana na kujiunga katika shirika letu leo. Ni wajibu wako kuwaimarisha katika kusudi lao tukufu kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu, kwa kuwaongoza katika njia ya mafundisho ya Mungu, kuwazoesha kufuata mashauri ya Injili, kuwafundisha kuzishika sheria za kitawa na kuwaweka tayari kwa muungano wa milele walioalikwa na mchumba wa mbinguni. Ongezeko la kundi lililowekwa chini ya mchungaji wako, chini ya uchungaji wako, likubidishe kuongoza kwa uangalifu wako wa kimama. Amani kwako.
Tumsifu Yesu Kristo. Hatua ya mwisho sasa hivi tunawakaribisha baba zetu wa roho kuja kutoa baraka hapa, alafu tutawapongeza. Karibuni.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni kuwapongeza.
Bwana Yesu alisema.